Tuelekee sasa mkoani Kilimanjaro ambapo tunaarifiwa kuwa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo mkoani humo wametakiwa kushiriki katika kudhibiti utoroshwaji wa rasilimali za umma ili kuwanufaisha wananchi wote kama ilivyokusudiwa na serikali.
Wito huo umetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amour Hamad Amour mara baada ya Mwenge kuwasili wilayani humo, ambapo amesema utoroshwaji wa rasilimali zikiwemo kilimo, mifugo na uvuvi kunawakosesha haki wananchi. Tuungane na Grayson Kakuru kwa taarifa zaidi kutoka Rombo.
Za Mwenge wa Uhuru zikiwa wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro zilipata fursa ya kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha mafuta ya kula yatokanayo na mimea, kiwanda ambacho kinatajwa kutumia teknolojia ya kisasa na uzalishaji usiotumia kemikali.
Tunaleta sehemu ya pili ambayo ni bleaching kwa ajili ya kutoa zile particle. Ukishaondoa ile particle, unaenda tanki ya mwisho ni deodorization kwa ajili ya kuondoa harufu. Ukishaondoa harufu inakuwa na temperature ya 220.
Lakini kilio kikuu cha wawekezaji katika sekta ya viwanda hapa Rombo ni changamoto ya maeneo ya uwekezaji.
Wilaya ya Rombo ni miongoni mwa wilaya ambazo hazina ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo. Tulikuwa tunamwomba mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa iko karibu na mkoa wa Kilimanjaro. Basi tutakapofika katika meza yake kwa ajili ya kumuomba ardhi sehemu ya uwekezaji kwa ajili ya kuwekeza kulima, basi asisite basi kutusaidia kwa njia hiyo.
Kisha baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kidondoni wakaamua kukusanyika kijijini hapo na kushuhudia uzinduzi wa ofisi ya kijiji ambayo ni ya kisasa itakayowapa ahueni wananchi kwa kuwasilisha kero zao na kusikilizwa kwa wakati, kutokana na kijiji hicho kuwa mpakani mwa nchi ya Kenya. Salamu zake kwa wananchi hao, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Amour Hamad Amour ni kutaka kuona watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo wanashiriki bila kusita katika ulinzi wa rasilimali katika wilaya hiyo.
Sasa mimi naamini wataalamu walioko hapa watatumika kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa letu zinalindwa na haziwanufaishi wasiokuwa Watanzania. Hapa tuko karibu na nchi ya Kenya, au sio? Samaki wa ziwa gani lazima waliwe, lakini tukiwatoa tuwatoe kama bidhaa, tuwauzie kwa bei juu kule, ili tuingize mapato ya kutosha katika halmashauri yetu.
Kutoka hapa wilayani Rombo, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.
Na kutoka Rombo Kilimanjaro tuelekee tena visiwani Zanzibar.